Hapa ni ukumbi wa Chuo cha Sanaa Bagamoyo, na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania muda sio mrefu anaingia hapa ukumbini.
Tuacheni jamani majungu, maana nyinyi BAKWATA mmezidi mno majungu nyinyi. Tunataka kuendelea, nyinyi mnataka kuleta masuala majungu majungu. Nataka kusaidia nini? Mnataka kuondosha wenzenu tu, kutakashe mtupa wao hafai. Kila siku majungu. Huyu si tunamuona ndio anafaa. Ametuletea watu wote unaowaona hapa, mipango hii yote leo mimi nimeshangaa sana. Mpaka kwamba hii mmefanya mmepata wapi hapa? Awe shekhe wetu lia tu. Na mwenzake Abdul Qadir Ramia na Sharifu. Silete majungu bwana. Katika baraza tutaki majungu. Akipatikana mtu ana majungu sasa hivi lazima tumuondoe. Hata kama yuko katika baraza la ulamaa, yuko kwenye mkoa, yuko kwenye wilaya, wapi, hapa tunaondoa mtu. Hatutaki ujinga sasa hivi. Na umenielewa si mpaka hapo? Awe katika ngazi yote, akileta sisi tutamtupa. Sasa kama anasiri kwenda kuroga nenda, na sisi anatujua tutatoka wapi? Natujua tutoka wapi bwana? Hassan ibn Thabit amesema lisani sarimun la aiba fi wa bahri la tukadiruhu dilau. Ulimi wangu ni wenye kutinda, ni wenye kukata, hauna aibu katika kuzungumza, na bahari yangu haichafuliwi na ndoo. Wa bahari la tukadiruhu dilau, hakuna ndoo utakayochafula inaweza kuchafua bahari. Wewe unaweza kuchukua ndoo ndio ukachote maji baharini, afu ambaye ile maji ya bahari yamechafuka kwa sababu ya ile ndoo. Hakuna swala hilo. Acheni majungu, acheni mashekhe wa mikoa wafanye kazi, wacheni mashekhe wa wilaya wafanye kazi, wacheni mashekhe wa kata tulionao wafanye kazi. Sisi tumeona wanatufaa na tunawatengeneza kupitia BAKWATA Online Academy. Wanasoma utawala, wanasoma tehama, wanaelewa mambo yanavyokwenda, wanasoma dini zaidi. Wamejitolea katika masuala kama hayo. Usiletele masuala yako mengine mengine. Au mtu anaondoka anakwenda serikalini kwenda kumtilia majungu. Shekhe wa mkoa hafai, anakwenda kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kwenda kutia majungu. Na serikali isisikilize watu wajinga kama hao. Sisikilize, sikiliza nini watu wajinga kama hao? Wanajua nini hao? BAKWATA wanaijua ilikuwa wapi na sasa hivi tuko wapi? Sheikh Geruko ametoka Bukoba kuja kushangilia BAKWATA Online Academy. Amesimama amezungumza maneno mazuri sana hapa. Sheikh Jongo amesharuka, mimi nitaka kusema maneno yake yanatosha, tutieni Fatiha tuondoke. Leo nataka kuleta tabu. Sheikh Lushu ametoka Tanga. Sheikh Amr ametoka Iringa. Sheikh wa Singida yuko wapi? Sheikh Isa wa Singida ametoka nani? Leta tu majungu tu, Sheikh Isa afai, Sheikh kitu gani afai? Atafaa nani kila siku? Mimi sitaki majungu jungu bwana. Sisi tunataka vitu viendelee. Mtu akileta majungu tu mkimwona au mkimsikia ndani ya mitandao, ndani ya vyombo vya habari, ndani ya pokopoko za kando kando na nini, huyu leteni mapendekezo tumtupilie mbali, hakuna haja kukaa naye. Bila kujali sharafu yake, utukufu wake, sura yake, uzuri wake, wala hakuna kujali kitu cha namna hiyo. Mtu akiwa hafai hafai tu. Nadhani tunaelewana si mpaka hapo? Waache mashekhe waendelee tupate maendeleo sisi. Tumekwenda kule Kibaha, shekhe wa Kibaha akatuonesha, shekhe wa Pwani akatuonesha maendeleo walikuwa wameyapanga kwa miaka mingapi wale? Kwa miaka 5 ya Uislamu. Mambo makubwa hajawahi kutokea, ni kipindi hiki. Hao mashekhe kwani Kibaha ni Pwani walikuwa hawapo? Mpaka tuwataje wakati tunajua bado walikuwepo. Kulikuwa na mambo kama haya.
Mbona wanafanya haya kwa kufuata kauli zetu na maelekezo yetu na mambo yanakwenda? Nyinyi mnataka kuleta mambo yasiyoeleweka. Na? Kagera ananikumbusha Sheikh Ali hapa Ngeruko. Kagera kila wilaya kuna zahanati. Tukaipitisha makao makuu, kila wilaya kuna zahanati, kila wilaya kuna zahanati. BAKWATA hiyo maendeleo. Nyinyi mlikuwa na zahanati bwana? Watu leo wanapewa pesa za COVID, wanapewa pesa za nini? Kwa sababu wana mahospitali, wana mazahanati, wana kila kitu, wana haki ya kupewa. Sisi hatuna, tutapewa nini? Twende ukale. Tutakwenda kutafuna hela za watu. Lazima tuwe na mazahanati, tuwe na kila kitu shekhe. Ndio hiyo tena sisi tumeamka. Kagera kila wilaya kuna zahanati. Na kuna complex kubwa la masuala ya maendeleo linajengwa pale mjini kabisa, msikiti mkubwa pale, mkubwa. Na juzi walikuja ofisini tumepitisha. Najengwa na nia thamani si bilioni ngapi sijui. Sheikh Musa, bilioni ngapi? Bilioni ngapi? 40 ngapi? Bilioni 2. Najengwa nani kubwa, ukiona shape yake na nini? Mimi aliponionyesha kule Bukoba nikamwambia kuanzia sasa atakayejaribu kusema namtumbua hapa hapa. Tamfukuza hapa hapa mbele ya watu. Katiba inaniruhusu. Tutaka maendeleo sisi, sio maneno maneno hapa. Kadha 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 kadha. Hafai hafai, sisi hafai, hatujaona maendeleo. Wewe unawe kipofu nini wewe? Wewe huoni maendeleo? Watu wamekusana, wewe kipofu mjinga namna hiyo bwana. Huoni maendeleo? Alfitnatu ashaddu min alqatl. Sheikh wa mkoa wa Pwani ananikumbusha, anasema alfitnatu aya hiyo. Alfitnatu ashaddu min alqatl imekuja mara mbili. Alfitnatu ashaddu min alqatl, alfitnatu akbaru min alqatl. Fitna mbaya nyinyi. Fitna mbaya. Alfitnatu naima la'ana Allahu man aiqadhaha. Fitna kitu kicholala, Mungu amlani mtu anayamshamsha fitna. Kwa hiyo sio BAKWATA ya fitna, hii sio BAKWATA maneno maneno. Mtu uwezo wenyewe hana, hata ukimpa kazi hawezi kufanya lolote, mjinga tu. Umeeleweka? Hatutaki vitu vya namna hiyo, tunataka vitu maendeleo. Mimi nifuatane na mtu uniletee mambo ya maendeleo. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Nawapongeza wakina baba na wakina mama kwa kuungana na BAKWATA Online Academy kupitia wataalamu tuliokuwa nao, tunakusudia kufanya mambo makubwa zaidi kuliko hayo mpaka kufikia kuwa na chuo kikuu, tusome tupate ilmu, watu waende mbali. Na kuna Darul Maarif imeonyeshwa na Al-Ustadh Maadhi pale, kutakuwa na maktaba kubwa, lakini pia Darul Maarif ni kituo cha elimu ambacho katika kila mkoa kipo, kila wilaya kitakuwepo. Na sasa hivi pale Iringa, sasa hivi kanieleza Sheikh Al-Abdi katoa jengo kubwa ambalo tutakuwa nasoma pale Darul Maarif, na pia Wamasri wako pale watakuwa wanasomesha. Imetandikwa BAKWATA Darul Maarif, na hiyo yote imo ndani ya hiyo BAKWATA Online Academy, ndio katika mkupuo huo mmoja. Hayo yote ni maendeleo, watu hawaendelee bila elimu. Hata siku moja watu waendelee. Ukiona watu wamerusha mandege ni elimu ile. Tunaelewana uzuri mpaka hapo? Kwa hiyo hayo yote ni mambo wamefanya mashekhe hawa na ni mambo mazuri. Na kuna sehemu nyingi tu ambazo watu sasa muendelee, kila mmoja mkitoka hapa mkafanye. Na BAKWATA Online Academy ni watu wote tu, taasisi zote, Muislamu yoyote anayetaka aingie kwenye BAKWATA Online Academy, ni ilmu bila hudud. Watu waingie tu. Kwa sababu sisi haja yetu ni kuelimisha Waislamu wote kwa ujumla. Yuko mtu mmoja alinifuata nyumbani, maajabu, Sheikh Maadhi, ambaye mimi si Muislamu naweza kusoma, nikamwambia soma. Kuna mtu anaitwa Maadhi kule, namba yake hii hapa. Wasiliana naye, soma. Si elimu? Wewe soma. Kwa hiyo Waislamu, hayo ndio ambayo tulikuwa tunataka tuyazungumze leo, na tunazungumza kwa uchungu kwa sababu kuna haja sasa ya kuondoka tulipo. Kisha mnachotakiwa kujua nyinyi, kwa kitu gani tumerudi nyuma Waislamu? Tumerudishwa na fitna, uongo, majobless ya ovyo ovyo, kuzungumza kitu kisichokuwa nacho. Yaani mtu ametoka msikitini kaswali sasa hivi, na Mtume anasema mathalu salatikumul khams, ile hadithi ile kwamba mfano wa hizi sala zenu tano ni kama mfano wa mto unaopita mbele ya nyumba ya mmoja wenu, mbele ya mlango wa nyumba ya mmoja wenu, ikawa anaoga katika ule mto mara tano kwa siku. Kisha akauliza Mtume kuuliza maswahaba, Fahal yabqa ala jasadihi daranun, je, atasaliwa, atabakiwa juu ya kiwiliwili chake na nongo? Atakuwa na nongo mtu anaoga mara tano kwa siku? Wakasema hapana. Hata basi hivyo hivyo swala tano zinaondosha madhambi, lakini sisi hatuondoshi madhambi. Semeni kwa nini? Si ukitoka msikitini unakwenda kwenye jobless, unaanza kuteta, unaanza kufitini, unaanza kumkadiria imamu kwamba huyu hana management, hana hivi. Unasikia bwana? Wewe ulikuwa na redundancy yako, umefukuzwa kazini, unataka kuleta migogoro msikitini, ndio kazi yako. Shekhe wa mkoa hafai, shekhe wa wilaya hafai, shekhe wa kata hafai, mwenyekiti hafai, sharifu anatusimamia academy anasema hafai. Itakuwa namna gani bwana? Namna hiyo tutakwendaje? Lakini sasa hivi ndio umetoka kuswali, madhambi ya toka swala ya nyuma mpaka pale yamefutwa kwa maelezo ya Mtume. Wewe unatoka unachuma madhambi mengine. Wewe unatarajia kwamba unaweza kuingia peponi. Je, umetoka katika swala umefutwa hayo madhambi yote, unaanza mengine alafu nakufa. Utakuwa katika hali gani? Waislamu, acheni. Acheni mambo ya namna hiyo. Acheni mambo ya kijinga. Alafu Waislamu pia acheni kusikia sikia maneno ya watu. Sisikie sikie maneno ya watu. Mtu akizungumza neno ukiligundua la fitna, la uongo, la kusingizia, mwambie bwana, motoni kaingia mwenyewe, mimi niko katika masuala mengine. Kaingie peke yako. Tababuka mwenyewe. Kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kaungue mwenyewe. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo BAKWATA ni chombo chenu. Leo wahadhiri, simama Rajab. Unamwona yule kijana? Ni katika wahadhiri, yeye mwenyekiti wa wahadhiri, eh? Wahadhiri wote Tanzania hawa unaosikia wanazungumza mambo makubwa ya kutisha. Na zamani walikuwa ndio watu wa takbiri, wanatembea tembea takbiri, Allahu Akbar, takbiri. Wale nimeambiwa acheni, wamesema tumeacha Sheikh. Sasa hivi wewe tutume kazi, tunafanya kazi. Wale kazi ya BAKWATA tulioifanya ndani ya miaka 6 mpaka sasa hivi. Leo vijana wetu wanafanya kazi kubwa, hata khutba tunampa na kutubu yule BAKWATA. Kweli si kweli bwana? Ni katika jibu la makhatibu wetu pale BAKWATA. BAKWATA zamani ilikuwa namna hiyo. Leo tunamchukua anakuja kutuhutubia hapa. Anakuja kufanya mambo ya kheri. Kwa sababu haja yetu ni kujenga umoja na mshikamano, elimu na maendeleo, mambo ya uchumi ndio tunayotaka sisi. Kasha. Inshallah Mungu atuwafikishe. Mungu atutengenezee mambo yetu. Nawaomba radhi, nimepata na jadhba ya kuzungumza kwa sababu mimi ninakasirishwa sana kufanywa mambo ambayo nayajua haya kazi yake ni kukwamisha maendeleo ya Uislamu. Alafu tuogope watu namna hizo, kwani wametumwa labda. Maadui ya Uislamu wanaweza kuwatuma watu kama wale, maanake hawatumi watu wa kando, wanatumwa wale wale waliomo ndani. Ndio kawaida. Nyinyi mmepata kuona ugomvi wa msikitini kumetoka mtu nje? Si mle mle ndani. Kama katumwa je, utajuaje? Idha ra'aitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona maumbo yao na nini, mili yao inakupendeza, watu wazuri, wana majuba, wana makoti, vilemba na nini, afu wana fasaha. Akizungumza kitu asema hela zimeliwa, hela zimeliwa. Maneno tu, hakuna hela yote iliyoliwa. Nimeingia msikitini mimi, kufika pale, mufti umefanya vizuri leo umekuja. Imamu wetu jamani, imamu wetu leo nataka tukukabidhi uondoke naye. Nikamwambia kwa nini? Michango yote iliyochangwa anakula yeye. Mpaka sasa hivi kala shilingi ngapi hapa? 200,000. Nikamwambia tayib. Je, huyu imamu mwamlipa kiasi gani? Kwa sababu ana watoto, ana mke, ana familia, ana baba, ana mama, na kila kitu, naye mwenyewe binafsi. Tunamlipa kitu gani? Tunachopata tunampa. Mbona hamjafanya huwezi kusema tunachopata tunampa. Lazima alipwe. Hiyo hamjafanya sawa sawa, lazima mkae chini muangalie mnamlipa kiasi gani. Imamu njoo, akaja. Umekula kweli? Nasema nimekula kweli Sheikh, nilikuwa na shida, watoto wangu hospitali na nini. Nikaingiza mkono kwenye juba, nikatoa 200,000, nikamwambia 200,000 nyingine zinakuongeza na zile mbili, endelea kula. Mnamchezea imamu, imamu mtu mkuu, mtu mdogo bwana, imamu anakaa nafasi ya mtume. Namchezea mwalimu wa madrasa, mwalimu wa madrasa mtu wa mchezo. Nachezea wahadhiri wanazungumza mambo ya dini, mashekhe hawa wanahangaikia dini toka asubuhi mpaka ghurubi shamsi, toka ghurubi shamsi mpaka tului shamsi, kazi yao ni hiyo ya dini tu. Wewe utamchezea mtu namna hiyo, akikuapiza huwezi kukaa. Nikamwambia tukaeni sasa, tukatengeneza utaratibu wa kulipwa, na mimi nikasema haya, na mimi natoa hela hizi za kuanzia. Ndio inavyotakiwa tuwe na akili. Sasa hayo tutapata wapi?
BAKWATA Online Academy, utawala, uongozi, hiyo management mnaosema nyinyi, imeeleweka eh? Uchumi, hayo yote yatatengenezwa kwa sababu tumesoma. Tutaweza kuwalipa walimu, tuwatalipa walimu wa madrasa, maimamu, watu wote wakae. Pesa lazima, asikudanganye mtu akasema pesa haifai mtu. Nani amekwambia pesa haifai? Wewe umesoma wapi rafiki yangu? Umesoma wapi? Oh, mimi nampa kazi yangu kuupa ugongo ulimwengu. Unaupa ulimwengu mgongo, mbona kunywa chai za watu? Hutaki kufanya kazi wewe, hutaki. Lakini ukienda katika nyumba ya mtu kumepikwa wali mzuri unakula. Nafikiri mwenzake ameokota, si amehangaika kutafuta yule ndio akapika wali mzuri wa nazi na nini, samaki na kila kitu. Amefanya kazi. Hakuna vitu hivyo katika Uislamu, ni vitu tu wametengeneza watu. Lazima tuviondoshe. Sisi ni watu wa maendeleo, watu wa elimu, watu wa uchumi, watu wa kuangalia afya zetu. Mwisho nimalizie, nitasema sana. Wasia yangu mwingine jamani, tuiendelee kumsapoti na kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Kama alivyosema DC kutukumbusha ile hadithi tunaisomesha mwanzo inayosema aljannatu tahta aqdamil ummahati. Kina mama wataka kuangaliwa hawa, lazima wasaidiwe, wasapotiwe, wapewe nguvu. Na katika kumpa nguvu kuna mambo ambayo lazima na sisi tuyasemee, kama mambo haya ya corona. Haya mambo ya corona haya sasa hivi nadhani tuendelee kupunguza kupeana mikono, tuendelee kufuata masharti ya wataalamu. Kuna tishio la kidudu cha nne sijui ambacho kimetokea Afrika Kusini. Afrika Kusini na hapa ni 4 hours tu, masaa 4 ushafika. Kwa hiyo karibu sana. Kwa hiyo tuendelee na masharti, na Waislamu si kazi yetu masharti. Kila jambo sharti. Nyinyi mmesoma, ukitaka kusali shurutu sala. Hata udhu ukitaka kushika shurutu wudhui. Neno shurutu imo ndani ya masomo yetu sisi ya Kiislamu. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono na tufanye dua zaidi. Mwenyezi Mungu autokomeze ugonjwa huu, na Mwenyezi Mungu ajalie amani, lakini na ampe baraka na yeye katika utawala, na muhifadhi na kila baya. Na sensa inakuja mbele, tumesikilizishwa, tusikatae sensa kama walivyokataa majahili. Maana majahili waliosoma kidogo kama alivyosema ndugu yangu hapa Sheikh Jongo kwamba mpaka akacheka. Sio amesoma wapi wenzetu hao? Yaani kuna mijitu mnacheka mwenyewe kwamba jambo hili yule ni mwanachuoni kula sema jambo kama hili. Kasoma kweli yule. Unakataa sensa kwa neno gani? Umelipata wapi? Wapi? Dini gani? Ya nani? Kwa hiyo itakapofika sensa, sisi tuingie katika sensa. Kwa sababu hata hii BAKWATA Online Academy lazima tujijue tuko ngapi. Tumetajua idadi ya watu waliosoma 6,000 sita ile 46,000 wanaosoma. Ni sensa ile. Kwa hiyo tuipokee kwa wema na kwa uzuri, kuonesha kwamba Waislamu ni wajuzi wenye kujua mambo haraka haraka na kuyafanyia kazi. Lakini tuendelee kudumisha amani. Hata tukimwona mtu aeleweki eleweki, tutoe taarifa mapema. Viongozi wa serikali wale pale. Baima kuna jitu moja tumeliona hivi. Kwa Tanzania hakuna mtu wa sampuli hii. Ile itakuwa sampuli nyingine hii. Sisi wa Tanzania ukimcheki mtu tunajua huyu sio wa hapa. Ukizungumza naye Kiswahili tu ile accent yake najua huyu siye. Kwa ajili ya ulinzi wa nchi pia tutoe taarifa katika vyombo vinavyohusika. Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyafahamu. Jingine, tuendeleze mshikamano, mapenzi na kushirikiana hata na wasiokuwa Waislamu katika masuala yenye maslahi ya taifa. Na katika jambo kama hili tuligusie, na tuendelee kufanya dua vile vile, mvua ziendelee za kheri na za baraka. Na haya mahoma yaliyoingia haya yanaumisha sana kichwa na nini, Mwenyezi Mungu ayatoe haya na mengine. Imenithibitishia kwamba sasa tamko letu la jitambue, badilika, wacha mazoea linaanza kufasirika kidogodogo. Ilikuwa siku zote tunapiga kelele kwamba tamko la jitambue, badilika, wacha mazoea halijaeleweka mpaka leo. Hawajafahamu Waislamu makusudio tuliokusudia katika kusema jitambue, katika kusema badilika, Katika kusema wacha mazoea, ni maneno matatu yanayohitaji zaidi ya volume 100 katika kuyafasiri, na maneno matatu hayo ndiyo maisha yetu ya kidini, ndiyo maisha yetu ya kidunia, ndiyo makusudio na matarajio huko akhera twendako. Maendeleo yote ya namna yoyote, yawe ya dunia yawe ya dini, huwezi kuyaepusha na mambo matatu hayo. Huwezi kuepusha na tamko la kujitambua, na tamko la badilika, na tamko la kuacha mazoea, kwa sababu kujitambua ni Qur'ani tupu na ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badilika ni Qur'ani tupu na ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha mazoea ni Qur'ani tupu na ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yafasirika kwa upana sana, na kila anayefasiri hafiki mwisho, atafika pale ambapo ameona afike tu, kwa ajili ya kuwaelewesha watu nini maana jitambue, nini maana ya badilika, nini maana ya wacha mazoea. Lakini naona matamko haya kwa sasa tunaanza kuyafahamu kidogodogo, na ndio maana tumeweza kupokea wito huu wa BAKWATA Online Academy. Toka tulipofanya mahafali ya mwanzo kule Karimjee Hall mjini Dar es Salaam, na leo tuko hapa Bagamoyo tunafanya mahafali ya pili. Tumejaribu kuangalia wakati ule na tumejaribu kuangalia na leo, tumeona watu sasa wanaanza kuuelewa ule msemo wetu tuliokusudia katika BAKWATA, wajitambue, badilika, wacha mazoea. Huu msemo tuuache kwa sababu hatuwezi tukaufasiri hapa, unahitaji darasa zima la kuelezwa mtu kitu kimoja moja mpaka aelewe. Lakini niwapongeze wanadarasa walioweza kuingia katika awamu hii ya pili kuitikia wito wa BAKWATA Online Academy, ambayo leo tunafanya mahafali yake ya pili, na watapokea vyeti hapa. Na toka mwanzo mpaka sasa mlikiwa mkisikia maneno mbalimbali yakizungumzwa pamoja na nyadhi mbalimbali ambazo zimetolewa hapa na mashekhe, tangu mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko, lakini na maneno makubwa aliyokuja kuyazungumza ni mawaidha mazuri Sheikh Al-Abri kutoka Iringa, shekhe wetu wa mkoa huyu, amezungumza maneno makubwa sana na akahusisha Uafrika na ilmu pale alipokuwa amemtaja sana Bilal. Kama mmemwelewa vizuri nini alikuwa anakusudia, alikuwa anakusudia kuonesha kwamba sisi wa Afrika tunatakiwa kusoma sana, na wala kusoma sio sisi ni kule kusoma kwa kulazimishwa. Walikuweko wakale wetu waliotangulia juu ya masuala ya kusoma kama vile Bilal ibn Rabah, na akaelezea historia ya kuondoka kwake Madina kuhamia Dimashq kule Syria, Sham. Akaelezea namna kishindo kilichojitokeza katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurudi Madina kuja kuangalia namna gani tangu alipotoka baada ya muda mchache tu alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokita kilio na kishindo kikubwa, laja kubwa sana katika mji wa Madina kwa kumwona mtu aliyekuwa karibu na aliyekuwa na nafasi na daraja kubwa ya kupewa uadhini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonesha Uafrika una nafasi yake. Kuna watu wanaona kama Waafrika si watu, wengine wanatamanyani, wengine hivi, lakini kwa sababu ya sakhafatul aqli tu, ni kule kuharibika kwa akili zao. Sisi tuna uwakilishi mkubwa sana wa Afrika kama huo uliozungumza Sheikh wetu Sheikh Al-Abri, tumewakilishwa sisi na Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini tunaye mama alikuwa ni Mwafrika vile vile, Bilqis. Alikuwa ni Mwafrika, alikuwa ni malikia yeye, ametawala Yemen kwa muda mrefu.
Na baadaye akaolewa Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tuna uwakilishi mzuri, lakini yeye alisimama katika swala la ilmu, alitilia nguvu ilmu kwamba tusiache ilmu. Ilmu ni jambo letu pia, ni jambo ambalo elimu na Mwafrika ni jambo lake, ni chakula chake, ndio maisha yake. Na mawaidha mazuri yaliyokuja kuzungumzwa hapa na Sheikh Hamid Masudi Jongo ambaye kazungumza kwa niaba ya kutaka kunisimamisha, kazungumza maneno mazuri sana. Lakini kabla ya yote nimshukuru Mheshimiwa DC, binti yetu Bi Zainab, kwa maelezo na maneno na hotuba nzuri iliyosababisha kushindwa Sheikh Hamid Masudi Jongo mpaka akaweza kueleza sifa zake. Kwa kweli huyu ni binti yetu, ni mtoto wetu na amefanya kazi kubwa sana. Sifa yake ya kwanza ndio kama mlivyosikia, kahifadhi msahafu mzima. Yaani huyu ni katika wale tulikuwa tunawazungumza kule Diamond Jubilee, misahafu yenye kutembea. Yeye pale alipo ni msahafu tayari. Sura 114 ziko kichwani binti yule. Na katika mashindano aliposhinda na kupewa zawadi, mimi nilikuwako siku ile, na ndio nilikuwa msemaji siku ile. Na ni kijana mdogo kama mnavyomuona. Na mumewe Mheshimiwa Waziri wa Maji, msomaji mzuri. Siku moja niliona clip moja anapiga maulidi mlango wa tatu, kitu kama hiki, anapiga kwa mahadhi mazuri sana. Kwa hiyo haukomeshea katika masuala ya dini tu peke yake kama ambavyo tulikuwa tunadhania pale Diamond Jubilee. Aliendelea kusoma zaidi mpaka akapata digrii yake, akaongeza akaongeza akaongeza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa jahi kubwa mpaka akapata nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya. Mwenyezi Mungu atamuongoza na atampandisha zaidi inshallah. Yeye mwenyewe tayari ni mfano kwa Waislamu. Yeye mwenyewe ni mfano kwa Waislamu kwamba inatakiwa Waislamu tusome dini. Tusome dini, tuijue. Dini hii haikubali kabisa ujinga. Kisha tusome na dunia. Hii elimu ya mazingira, hii elimu ya secular. Kwanza kwa tafsiri fupi, huwezi ukaiondosha elimu ya mazingira na elimu ya dini. Ni sawa sawa tu. Kwa sababu ukiangalia ndani ya Qur'ani kuna mambo yanakuhitaji uyajue wewe, na masomo yake unayapata katika elimu ya mazingira yako, hata mambo ya sayansi yako, mambo ya biology yako katika Qur'ani. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, mpaka mwisho. Mambo ya biology tu. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib, biology. Sasa wewe utakuwa umesoma tu hiyo haya, ukizungumza biology maana uingie katika hiyo biology inasema nini. Kwa hiyo mawiano ya biology pamoja na yaani elimu za secular nakusudia, pamoja na elimu hizi za dini ni vitu vinavyokwenda sambamba. Ametoa Mheshimiwa DC aya iliyosema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, yani Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Nabii Adamu majina ya vitu vyote, lakini makusudio sio majina pale, ni fani mbalimbali, elimu mbalimbali, elimu ya kila kitu akamfahamisha. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na kuonesha kwa namna alivyohusishwa mwanadamu na elimu. Hakuhusishwa kiumbe kingine na elimu isipokuwa mwanadamu tu. Ndio maana baada ya kufundisha Nabiullahi Adam majina ya vitu vyote, yani elimu zote, mambo yote, kisha Mwenyezi Mungu akatoa mtihani kwa malaika kwamba niambieni majina ya vitu vile, kama mnasema kweli nyinyi niambieni. Wakashindwa. Kwa sababu gani? Hawakupewa, hawakuhusishwa. Wao wamepewa mambo kadhaa kadhaa tu, mwanadamu amfundisha kulaha. Kisha akamwambia Nabii Adam waambie, akawa anaambia ile kadha, ile kadha, ile kadha, ile mbingu, ile nyota, ile hivi, ule mti, lile tunda. Umeeleweka uzuri? Wakashangaa.
Akashangaa malaika. Sasa ikiwa mwanadamu amehusishwa na ilmu, Muislamu si mwanadamu? Muislamu si katika wanadamu? Anajitoa vipi kwamba yeye hawezi kuwa na ilmu? Ilmu ni ya watu fulani maalum tu wao. Hakuna. Ilmu sio ya watu maalumu wala sio ya tabaka maalumu. Elimu ni ya watu wote. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Kullukum min Adam, nyote mmetokana na Adam. Sasa elimu hii ni elimu ya watu wote. Ama tukirudi katika Uislamu, Muislamu silka yake, tabia yake, umbile lake ni ilmu. Na ndio maana haikuteremshwa swala mwanzo, wala haikuteremshwa zaka mwanzo, wala haikuteremshwa hija mwanzo. Kuteremshwa. Kama yuko mwalimu wa namna hiyo, tumpige X hapa tumtoe, maana hajui chochote, atakuwa ni dubu. Anaweza kusema kwamba kitu cha kwanza Muislamu alichofundishwa ni swala, ni zaka, ni hija. Mtume ndio kateremshwa hiyo. Mtume ameteremshwa ilmu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu akiwa na elimu ndio ataweza kuswali vizuri na swala itasihi. Swala haisihi kwa mtu asiyekuwa na ilmu. Lazima awe mtu ana ilmu ya swala, ajue kusihi kwake, nguzo zake, adabu zake, sharti zake, kuharibika kwa swala ajue, kisha swali, ndio swala inakuwa sahihi. Na huwezi kuyajua mpaka ilmu, mpaka ilmu. Ndio ikawa mtume anaambiwa soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu, iqra, soma. Ile iqra peke yake ni aya, afu mbele ndio bismi rabbika alladhi khalaq. Sheikh Jongo, iqra ni aya, si aya? Iqra ni aya, neno moja tu iqra ni qaraa yaqra iqra, soma. Nini? Nini ya Allah? Nisome nini? Mungu amwambie mtume wake asome, alafu amwambie cha kusomwa nini? Katika mambo ya elimu na ilmu za lugha, kinapotajwa kitu ambacho ni kitu kile kiko katika nafasi ya mtendwa, maamulu wanamuita mtendwa, maana yake ikiwa ameondoshwa ule mtendwa, hakutajwa, kile kilichoamrishwa hakikutajwa, maana yake manufaa ya ile amri ipate kuenea. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam soma, alafu asimwambie asome upishi, asome fiqhi, asome hija, asome jiografia, amwambia soma tu. Ni kwa sababu manufaa ya elimu yapate kuenea, kwamba kisomwe kila ambacho kina manufaa kisomwe. Ndio hadithi ya Sheikh Jongo ya Mtume Muhammad kwamba elimu ni kiokotwa, ni kitu kilichompotea Muislamu, popote atakapokikuta akitwae, popote atakapokikuta akitwae, akiokote, kwa sababu ni kitu chake kilichompotea. Mimi nazidisha kipande cha mapokezi mengine ya hadithi hii. Wa fi riwaya asema wala yaktarif min ayi wi'ain kharajat, wala sijali ile elimu imetoka katika chombo gani, yani asijali ni nani kamfundisha. Hata sisi katika shule zetu nyingine za BAKWATA na zisizokuwa za BAKWATA, hata wenzetu wenye taasisi nyingine za Kiislamu wanao walimu wengine ambao sio Waislamu, lakini ndio mwalimu wa sayansi. Wewe kusema wewe kwa sababu si Muislamu basi huwezi kusomesha sayansi hapa. Wala yaktarif min ayi wi'ain kharajat, sijali ni kutokana na chombo gani imetoka hiyo ilmu, unatakiwa wewe uiokote tu, uiokote. Kama ni geography ndio yeye mtaalamu wa jiografia, wewe soma tu, akiondoka atakwenda na mambo yake, wewe unaendelea na elimu yako uliyochukua kwake. Nadhani wana mahafali mnanielewa. Elimu ndio kitu cha kwanza. Wewe ifanye elimu ni kitu cha kwanza, kama ambavyo elimu ndio uteremsho wa kwanza, kama ambavyo elimu ndio wahai wa kwanza. Hakuna wahai uliotangulia elimu.
Elimu ndio wahai wa kwanza, soma basi, ndio baadaye akaja mambo mengine. Kwa hiyo kwa maelezo haya na muktadha huu na mahukumio haya yatakufahamisha kwamba elimu la Muislamu ni mtu na mwenzake. Akikaa Muislamu elimu kwa upande wa kulia, ikikaa elimu Muislamu yuko pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waislamu wote ni elimu, kila kitu ni elimu. Haujatoa nafasi, hakuna mtu aniambie hapa, hakuna. Uislamu umefundisha tu ni elimu, ni kufundisha tu. Miaka 23 Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha miaka 23, miaka 13 akiwa Maka na miaka 10 akiwa Al-Madinatul Munawwara. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 13, miaka 23, 13 akiwa Maka. Na kwa nini miaka 13 imekuwa mingi kwa Maka na 10 ikawa kidogo kule Madina? Kwa sababu miaka 13 ilikuwa ni migumu, ni kipindi cha kuwafundisha watu kumjua Mungu, na watu hawataki kumjua Mungu. Wana miungu yao kadhaa kadhaa katika mji wa Maka na sehemu nyingine, ndio wanaoiabudu. Kuwatoa katika miungu ile warudi katika Mungu mmoja tu mwenye kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ilikuwa ni kazi moja ngumu. Kwa miaka yake ikawa imezidi zaidi. Kama hivi ambavyo sasa hivi tutapata tabu, yajitambue, badilika, wacha mazoea. Wala usilaumu kwamba mbona toka siku ile amezungumza mufti tamko hilo, leo ni mwaka wa 6. Si hata mtume amechukua miaka 13. Mtume pia akachukua miaka 13 kujua tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neno hilo la moja tu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, 13 sana, miaka 13, 13 years. Anawafundisha mabwana wale, jamani, anayepasa kuabudiwa kwa haki ni Allah na mimi ni mtume wa Mungu na ni mja wake. Miaka 13 anamenyana na watu mpaka akaambiwa ili lieleweke zaidi, hama hapo, ndio akahamia Madina. Kule ikawa miaka 10. Ndio maana aya za hukumu zote na sheria zimeshuka Madina, kwa sababu ni katika masuala ya utekelezaji. Pale ni katika masuala ya kuelezana tu watu waelewe, kama tunavyosumbuka sasa kuelezana, jitambue, badilika, wacha mazoea. Lakini niwashukuru, nifupishe maneno na niwapongeze kutoka mikoa mbalimbali, kutoka wilaya mbalimbali, na kutoka katika kata mbalimbali kwa kuja hapa kwa ajili ya mahafali haya kuchukua vyeti vyenu. Lakini pia muwe wajumbe mkitoka hapa, mwende mkawaeleze watu wengine kwamba jamani, ujumbe tuliopata kule ni elimu na Muislamu, au Muislamu na elimu. Hakuna jambo lolote isipokuwa elimu tu. Elimu ndio jambo lake. Muislamu kafundishwa mpaka namna kulala, ajilalie tu. Jamani, kuna Muislamu anakwenda tu gaa kama yuko, kuanzia leo akajifunze jamani elimu ya kulala. Hey. Alimu auladakum sibahata warimaya, wafundisheni wana wenu kuogelea na kuatilia vyembe. Wafundisheni watoto wenu kuogelea, ile elimu ya kuogelea ile. Watu jamaa mtaalamu sana anaogelea sana. Katufundisha Mtume karne ya 10, karne ya 7. Mtume katufundisha karne ya 7 masuala ya kuogelea, masuala ya kutumia silaha, masuala ya nini, masuala ya kujiandaa, kuwa tayari katika kila jambo. Katufundisha Mtume. Mtume ameacha jambo bwana. Kwa hiyo neno letu ni elimu la Muislamu au Muislamu na elimu. Na ndio maana BAKWATA tumeanzisha kitu kinachoitwa BAKWATA Online Academy. Kuna maneno ameyagusa Mheshimiwa DC, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kwamba tunaendelea na tuendelee kusoma mpaka tufikie BAKWATA Online University. Nataka kumfahamisha tumeshaiweka tayari hiyo BAKWATA Online University, na tushawahi kwenda mpaka Tanga kwa ajili ya kufanya utafiti wa aina mbalimbali. Kisha kuona hata watu wa wizara, wataalamu hao akina Maadhi washakwenda kuzungumza na wataalamu wale wenye kuhusika na masuala ya chuo kikuu kinakuwaje. Profesa nani yule?
Profesa Kiam.
Kihampa, Profesa Kihampa, kuonesha harakati zetu za BAKWATA Online Academy ni kufikia kwenye BAKWATA Online University.
AGCU.
Tuwe na Open University ambayo ni online, watu wasome mpaka wafikie chuo kikuu kwa namna hii. Kwa nini BAKWATA tunahimiza hii? Tunahimiza hii kutaka kuondoa wimbo alikuwa anausema Bwana Maadhi ambao mimi nauchukia, wa kuonekana kwamba Waislamu hawakusoma kila siku. Waislamu hawajasoma, hawajasoma maskini, hawajasoma. Eleka. Alafu sisi wote tukifika mahala fulani, unajua bwana sisi kinatusumbua sisi hatukusoma. Wewe unatilia maneno haya, wewe Muislamu wa la ilaha illa Allah unakubali maneno haya bwana? Unakubali maneno haya? Toka yamesemwa mpaka leo miaka 60 bado tu hatujasoma vipi? Sasa kuna haja gani ya kuishi ala wajhi al-ardh, ardhi Tanzania? Na tunakaaje wakati sisi ni watu wa ilmu, watu wa vipaji? DC mmemwona hapo. Katika dini kamwaga vitu vingi sana. Hatukumruhusu tu katika dunia. Sijui angefanyaje pale. Simemwona kulikuwa na broken pale. Anatiririka namna. Ni katika wale wasomaji akisoma Qur'ani tilawa ile, wewe unasinzia yule. Na akasoma secular. Qur'ani haijaharibika, haijaharibiwa na secular kama wanavyodanganywa watu kule. Ba ukisoma secular, Qur'ani inaharibika. Na wengine ambao ukisoma secular nani Qur'ani, elimu hii ya kizungu inakutoka kabisa. Unakuwa una chochote wala utakuwa una akili shuleni nini? Wewe una akili, bongo lako baya. Wewe huoni watu wenye mabongo yaliyokuwa ya kisawasawa? Mtu uwe na akili usome, unafeli vipi? Kwa mfano wewe unafelije? Labda nifelishwe tu, lakini hakuna, mimi siwezi kufeli. Haitokea hata siku moja nimefeli. Ulumu nilizozihifadhi kichwani afu inafeli vipi? Huyu jongo anafeli vipi kwa mfano? Mimi mwalimu wangu wa Kiingereza yule pale, simama Sheikh mwalimu akuone bwana, maana wasije wakaona hapa napiga slang, wakaona labda mwalimu wangu wa Kiingereza huyo jamani, mmemwona? Yeye ni Mwalimu Shabani, bingwa wa Kiingereza nchini hapa, mwenye method pekee. Method hiyo akikufundisha kama vile mfundisho alifu b alifu sekine b sekine b, huyo kaa Sheikh. Kanifundisha mimi Kiingereza. Nilipokuwa mimi nasoma Kiingereza kwake, Sheikh Taha Suleiman Bane akasikia wakati mimi naibu mufti. Baba naye naibu mufti anasoma Kiingereza kule. Mimi nilikuwa nakwenda kusoma, sijali kwamba mtu anasema anasoma. Mimi najali wapi Sheikh? Ninamjali mtu bwana. Mimi nataka kusoma, nataka kujali mtu. Akaja Sheikh Taha Suleiman Bane kujiunga na mimi. Sasa siku moja karibu ya mitihani, mwalimu kwanza nikamwambia mwalimu, wewe, mimi nadhani wale wa vijana wanaosoma chuo kikuu kule cha Mlimani wanakuja kusafisha Viingereza vyao vibovu kule, wanakuja hapa kwako unawasafisha Kiingereza. Wale usituweke, wale wenzetu wameendelea, usituweke. Asema Sheikh sio hivyo bwana. Kiingereza kina kidato, wewe kaa tu nitafanya mimi mambo hapa. Basi tukasoma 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 kwenye mtihani, mimi mtu wa kwanza. Wale kutoka chuo kikuu chini. Mimi mtu wa kwanza Sheikh, muulize mwalimu si yule pale bwana. Mimi mtu wa kwanza. Kwa sababu kila akinifundisha ile grammar, maana nazungumza Kiingereza ile grammatical English. Kila akinifundisha hiki narudisha kwenye nahau tu. Ba mafuuli. Kila kiniambia ba faili. Kila kiniambia ba masdari. Inakuwa rahisi kama mambo ya kitoto manake. Hata nyinyi mnafeli vipi mashekhe? Someni elimu ya secular shekhe. Someni BAKWATA Online Academy, mabingwa hawa hapa. Hawa ni mabingwa wetu. Alafu tuwaombee sana Mungu hawa, manake mimi siwalipi sana hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilhamu na ari ya kuweza kusomesha na kusimamia jambo hili. Mwenyezi Mungu awape kheri hawa watu. Wanataka Uislamu uende mbele, wameniona mimi nataka Uislamu uende mbele na wao wameshika mahala kama hapo. Mwenyezi Mungu awaruzuku. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kina Bwana Msabila. Wote Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao na wote ambao wameshiriki. Na kina Sheikh Kombo. Wote. Yule Profesa PhD jina lake nani? Lenga. Na Profesa Lenga. Simama bwana kuone. Huyo tumekuwa naye mpaka Tanga, tunahangaika tuta wapi ni kutafuta majumba tutakaoanzisha na Muhammad Maulidi Mtulia kwa mwanangu huyu. Leo hayupo leo. Kaiko nje? Na bwana Maulidi Mtulia ambaye alikuwa ni mbunge wetu wa Kinondoni. Ngoja aje. Hawa ndio wanaosimamia haya mambo. Haya ndio wanaosimamia haya mambo. Huyu hapo unamuona?
Huyo mwanangu huyo, hao wamejitolea kwamba shekhe, wewe utaanguka, sisi tupo. Afe beki afe kipa huyu. Kwa hiyo tuko katika mambo ya namna hiyo. Na sasa hivi tumemchukua tena teacher. Teacher simama wakuone bwana, kwa ajili ya kurekebisha Kiingereza huyo hapo. Huyo teacher kwa tumemchukua, atakuwa na mabingwa hawa kwa ajili ya kufundisha kile Kiingereza ambacho nyinyi mnakitaka. Cha Kimarekani kipo, hiki British English iko, umeeleweka eh? Kiingereza cho kwa ambacho hanacho yeye ni Kiingereza chetu hiki cha ovyo ovyo. Yeye hana hicho. Kaa Sheikh. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Yote haya ni kutaka Waislamu tuondoke katika tabaka ile ya zamani twende tabaka nyingine. Mwisho namaliza hotuba yangu.